Na mtazamaji wa Manara TV, kesho ni siku kubwa kabisa kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Ni Simba Day hiyo, na mbele yako unayemuona hapa ni Baraka Mpenja ambaye tunamfahamu kwamba ni mtangazaji wa Azam Media. Kesho unakwenda kutangaza mechi na tumeona hilo andiko, bango kubwa kabisa, utakuwepo Kinguruma na watu wengi hawajakusikia kwa muda mrefu. Baraka, ukienda kutangaza mechi, umejiandaje kwanza kuwapa burudani mashabiki wapenzi wa soka Tanzania kwa ujumla? Karibu.
Kwanza nimefurahi kupata nafasi ya kuhojiwa na Manara TV toka umeanza operations za kuwahabarisha Watanzania na kutuhabarisha wapenda michezo. Ni mara ya kwanza bwana.
Yani kweli kama ikiwa.
Mnanipa mahewa kupitia Manara TV. Kwa hiyo nafurahi. Haji Manara is my brother, ni mtu safi, sina shaka naye, amenisapoti mara nyingi, tumefanya kazi muda mrefu sana.
Shukrani.
Toka akiwa Simba akahamia Yanga na bado tupo katika hali nzuri kwelikweli. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuzungumza kwenye chombo chake ni fursa nzuri. Nimefurahi sana na hongereni, mnafanya kazi nzuri.
Asante.
Mambo yenu mazuri bwana David Felician, kina Amani Ndimbo, kina Pablo,
Shukrani sana boss. Ndio, Almas, Pablo Almas.
Almasi Mzee wa Lua, mbalimbali.
Abdul Mkenge.
Ndugu yangu sana Abdul Mkeyenge, mshikaji wangu, na nimefurahi.
Abdul Mkenge.
Kwa hiyo naona harakati ni kubwa na mnastahili pongezi. Kwenye swali lako la msingi,
Kesho.
Simba Day ni siku kubwa kwa wana Simba, tamasha la mara moja tu kwa mwaka, na wana Simba wengi wanalisubiri kwa hamu sana, kwa sababu lina burudani nyingi, muziki, lakini linawakutanisha wana Simba wengi kutoka mikoa yote na nje ya Tanzania.
Yeah.
Wengi wakisubiri zaidi mambo mawili. Kwanza, utambulisho wa wachezaji ambao wengi wamewasikia na kuwaona katika mazoezi pengine kupitia vyombo vya habari rasmi vya club, lakini kuwaona live inakuwa ni mara ya kwanza. Ukisikia zile mbwembwe za utambulisho hasa pale Simba, bwana Ahmed Ally akisema hatujamaliza sijui nini na nini, watu wanataka kuona ile burudana vibe. Lakini kubwa wanataka kuwaona hao wachezaji ambao walikuwa Uturuki kwa wiki kadhaa kwa ajili ya kambi, sasa wanataka kuwaona live.
Ndio.
Na tamasha hilo lote kuanzia asubuhi, mchana, watu wanapata burudani, wanamsikia King Kiba, wanamsikia sijui Meja Kunta, wanamsikia sijui Tundaman. Hizo ni rasharasha. Mwisho wa siku ni mechi yenyewe ya siku, match of the day, ambao Simba this time around wanacheza na Power Dynamos kutoka Zambia, moja kati ya timu bora sana.
Ndio. Kweli.
Na kule Zambia Lusaka wanaita Barcelona Zambia ama Barcelona Lusaka. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo mzuri wa kimataifa wa kirafiki ambao utahitimisha Simba Day kwa Agosti 6.
Yeah. Sherehe zenyewe.
Kwa hiyo unapopewa dhamana ya kutangaza mechi ya namna hii ambayo watu wengi wanaitazama, ni lazima uwe na maandalizi mazuri kwenye akili, lakini uwe na maandalizi mazuri kwenye sauti yako, na uwe na maandalizi mazuri ya takwimu ama data zile ambazo utazitumia katika kutangaza, kwa sababu football, mbali ya kutangaza matukio yanayoendelea, unahitaji pia kutoa taarifa mbalimbali za wachezaji.
Yes. Kweli.
Kwa hiyo kimsingi lazima ufanye maandalizi ya aina tofauti tofauti ili uweze ku-execute mpango wako katika kiwango bora kabisa.
Ndio.
Na nimekuwa nikijitahidi kwa asilimia 95 siku zote kutoa kilicho bora. Tano naziacha katika dhana ya binadamu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kafanya kitu kwa asilimia 100. Hakuna mtu yuko kamili kwa asilimia 100.
Yes.
Na Mungu ameumba hivyo, kila mtu ana udhaifu. Kwa hiyo hatujiandae kwa namna gani, hawezi kufikia asilimia 100. Lakini mimi kama mimi niko sawa, niko tayari kwa ajili ya mechi. Mengine tuombe uzima, tuamke salama, watu wakaburudike na Simba Day.
Yes, ni kweli. Baraka, hii umekuwa ni kama uwanja wako katika matamasha makubwa kwenye kutangaza mechi Simba Yanga, hususan mechi za kimataifa zimekuwa zikikupa jina sana kubwa. Lakini msimu uliopita Baraka, tumekuwa na deni kwako, haujatuletea majina yale. Tumezoea kuona TK Master, Mwamba Lusaka, lakini kwa msimu uliopita umepita kavukavu. Tatizo ni nini Baraka? Ama ulikuwa hauna idea yoyote kwa wachezaji ambao wa kigeni waliokuja, kama wakina tumeona wamekuja wakina Musonda Kene, haujawapa majina eh? Tatizo ni nini?
Hakuna tatizo hata moja. Unajua binadamu, unapoipeleka bidhaa sokoni, Kuna muda unabidi ujipe nafasi ya kufanya tathmini kama watu wanahitaji kwa kiwango gani. Na nilifanya kusudi msimu uliopita sikuweza kutoa AKA, nikabaki katika namna ile ile ya kutangaza majina yao ya halisi. Kennedy Musonda baki kwa Kennedy Musonda, Fiston Mayele baki kwa Mayele na wengine wengi ambao walikuwa wanatangaza. Lakini katikati ya msimu demand ikawa ni kubwa. Watu wanaanza, bwana vipi, kama mnavyoniuliza na wengine wanauliza, bwana vipi, mbona, hebu bwana, hebu fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo. Nikagundua kumbe watu wanapenda vinogesho na wanapenda majina haya. Na hata wakati mwingine wachezaji wengine na wenyewe wanatamani wapate AKA ambazo nimeshawahi kufanya kwa mafanikio makubwa sana. Baada ya kuona hivyo, nadhani nimegundua kwamba demand ni kubwa, so msimu unaokuja 2023-24 nataka nifanye kitu ili watu wafurahi.
Kuleta majina
Kwa hiyo tusubiri Simba Day. Nadhani kuna baadhi ya vitu vizuri vinaweza vikaja na vingine tutavitengeneza kadri muda unavyozidi kwenda, lakini nimeshafanya research, nimesha combine mambo yangu na kuyajaribu mwenyewe chumbani kuona kwamba yana sound vizuri.
hapo kesho.
Kwa watu wasubiri burudani, nadhani naweza nikafanya kitu kizuri na watu wakafurahi na msimu ukawa mzuri sana.
Amepita Fiston Mayele hapa bila jina. Pengine kama jina gani?
Alipewa lakini amepewa na Ngoda Predator.
Wewe hapa nataka jina lako au mengine.
Sasa unajua lazima uwe muungwana.
Okay.
Aki time mtangazaji mwenzio wa kituo hicho hicho kimoja, hakuna sababu tena na wewe kumpa jina lingine, kwa sababu Azam Media Limited ndio inaonyesha mpira live. Ngoda akimpa jina, sasa mimi la nini? Siwezi kufanya tena.
Yes.
Umeona? Kwa mfano Jigi Jiara Screen Protector alipewa na Ngoda na limekuwa jina kubwa mpaka sasa hivi.
Yes, ni kweli. Ni kweli.
Sasa unataka lingine la nini? Kwani mnashindana?
Hapana.
Mshindani. Kwa hiyo mwenzio akimpa, anayetangulia mechi za ufunguzi mara nyingi ndio anaweza akafanya kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiona mtu amepewa jina ambalo sijampa mimi, maana yake ni kwamba mimi sitakiwi kumpa tena hilo jina, kwa sababu ni kampuni moja na wote ni wanangu. Sasa hilo lingine inabidi uachane nalo. Na by the way, kila mtu anafanya kazi nzuri ambayo watu wanafurahi. Kwa hiyo ukiona mwenzio amefanya kitu kizuri na unamsupport kwa kuendeleza hicho kizuri alichokifanya. Ukianza na wewe sasa kupandikiza mengine, maana unataka kuonesha kwamba wewe ni bora kuliko aliyempa jina. Na mimi sijawahi kuwa mshindani.
Ni kweli.
Naamini kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana ubora wake. Hata ufanyaje David Felician, hata ugaragare vipi, hata ulie namna gani, huwezi kuwa Baraka Mpenja.
Ni kweli kabisa.
Huwezi, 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 huwezi. Na mimi hata nifanyaje, siwezi kuwa Ngoda, siwezi kuwa Haji Manara, siwezi kuwa mtu mwingine yoyote, nabaki kuwa mimi, hivi ndivyo nilivyo. Kwa ubora wangu ambao nitakuwa nao, ambao utapimwa na mtu mwingine, utabaki mpaka mimi nitakapokuwa sipo. Ubora wa mwingine utabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana ubora wake na udhaifu wake. Mimi na udhaifu mkubwa kama ulivyokuwa na wako mkubwa, lakini unaangalia the best from your friend. Akitoa kitu kizuri, msupport kwa 100%. Na mimi yani hiyo ndio falsafa yangu. I never compete anybody. Is me against me. Mimi najiangalia kutoka leo na kesho. Kama nimepiga hatua mbili nyuma, mimi nimeendelea. Lakini siangalii Felician amepiga hatua 20, nianze kufikiria yeye kafanikiwa sana. Mwisho wa siku dunia hii haijawahi kuwa na usawa. Na ndio maana kuna matajiri, kuna watu wa kati, kuna watu wa chini. Mungu aliweka hivyo balance ili watu waishi. Kwa hiyo mwenzako akifanya kitu kizuri, mimi natoka nao nasema ehe, tena amenipunguzia mzigo.
Sawa sawa.
Umeona bwana, mtu akisema imekuwaje, anambia ndugu yangu amempa, na mambo yanakwenda. Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Sawa. Hapo hapo kwenye kutoa majina ya AKA, kuna mchezaji yeyote ambaye unakumbuka Baraka amekufuata akasema neno lolote kuhusiana na AKA yake?
Sio mchezaji yeyote, karibia wachezaji wote brother, wote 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 wote.
Wote. Mmoja wapo.
Wengi. MK14 Meddie Kagere was my friend, ali appreciate mara nyingi tuambia bwana thank you very much. Akina Hassan Dilunga HD, umeona, akina TK Master Tuisila Kisinda, wewe bwana wewe, ukiona hajui Kiswahili muda mwingine Umeona Makambo Vij, moja kati ya washambuliaji bora sana, nimewahi kufanya naye kazi kwa maana ya kutangaza. Big Brain Defender BBD Dickson Job, tushazungumza sana, kaambia brother, umenipa heshima kubwa, simeelewa eh?
Ndio. Ndio, ndio.
So ni wengi, yani ni wengi, na sio kuwapa majina tu, hata vile ninavyotangaza wengine wana appreciate kwamba uko vizuri na unatufurahisha, na wakisikia nitatangaza wanafurahi kwamba kesho upo, na wengi wamekuwa ni marafiki zangu, hata nikikutana nao mara chache ambazo nakutana nao.
Ndio.
Unajua kitu kimoja ambacho watu hawakijui kutoka kwangu, mimi nawajua watu wengi sana, lakini sijawahi kuona nao.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa mfano nakumbuka Jezi Moloko, nimeona naye mwishoni mwa msimu wa mwaka jana NBC, ndo nakutana naye ana kwa ana, na ananiambia bwana, bwana nafurahi.
Ndio kapele.
Umeona? Mimi Mayele Fisto ni mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye sana. Nimemuona mara moja tu uwanjani kwenye mazoezi uwanja wa Benjamin Mkapa akifanya warm up, nilienda kufuata kitu akaniona, tukakutana, bwana vipi, safi mwamba. Na kuna siku ya pili nakumbuka, yes, kwenye dressing rooms baada ya mechi kumalizika, mimi nilikuwa naingia kufanya jambo langu, ndio nikakutana naye.
Mm. Mm.
Lakini kwa kuwasiliana wengi tunawasiliana kwa sababu mimi sio mtu wa kutembea kwamba nitaenda sehemu wapi nini, mimi ni mtu wa kukaa nyumbani, mtu wa ofisini, nafanya vitu vyangu, mtu tukibahatika kuonana mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo wengi wanafurahi na unaona kabisa wanaridhika kwa kile ambacho nakifanya, na mimi nawasupport sana kwa kazi wanafanya. Wakati mwingine unawapa sifa kubwa kuliko uhalisia.
Mm.
Lengo ni kuwafanya wawe juu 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 zaidi. Na tuko hapa kwa ajili ya kubrand mpira wa Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kuifanya ligi yetu iwe bora. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kusema unazidisha sana sifa.
Yes.
We have to praise. Vitu vyetu lazima tusifie. Unataka nani aje kusifia?
Yes, ni kweli.
So pale ambapo unaona kuna kitu kizuri kimefanya, wewe sema tu Fisto the best striker in Africa.
Sifia tu.
Anayebisha atajibishia tu. Wewe unatakiwa kukifanya kitu chako kiwe kizuri. Wanasema nyumbani kwanza, my brother.
Yes.
Mbona wale wa mbele tunawasifia sana kwamba yule anajua bwana, sijui nani anajua, wa kwetu tunaona kama hawajui. Wewe mpe big brand defender Dickson Job ni mtu anajua mpira, captain wa nchi El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto, super defender.
Normal.
Wewe msifie tu kwa sababu boli anapiga.
Yes, ni kweli.
Nani wa kwetu?
Ndio, ndio.
Cha kwetu cha kwetu, my brother. Kwa hiyo mimi nafikiri wachezaji wengi asilimia 80 ambao nawasiliana nao wengi wana appreciate ninachokifanya, na mimi nawapenda wanaoifanya kazi.
Sawa, kesho ni tukio la Simba lenyewe. Baraka umekuwa ukitangaza sana mechi. Ni tukio gani ambalo wewe huwezi kulisahau kwenye hii Simba Sports Club na mechi zake? Tukio ambalo ulitangaza mechi na hauwezi kusahau katika maisha yako.
Yapo matukio mengi na nimekuwa involved sana kwenye matukio ya Simba Sports Club, hasa wakati ule ambao wanafanya vizuri kwenye CAF Champions League.
Kama ndio. Ndio.
Yanga wakati huo walikuwa hawana ubora mkubwa tofauti na hii misimu miwili, lakini Simba wamekuwa na rekodi za mfululizo. Yako matukio mengi sana David, na nadhani naweza nikaorodhesha mengi kwa sababu nimesema machache.
Ndio. Mm.
Mimi nakumbuka tukio la Simba na Nkana, nadhani tukio kubwa sana 2018 ilikuwa Desemba 23, goli la Chama.
Mm. Kocha Uchebe.
Goli la Chama 3-1 Simba wanashinda.
Sawa.
Goli la kwanza anafunga Jonas Gerard Mkude baada ya Walter Bwalya kufunga goli la utangulizi kwa Nkana. Jonas akasawazisha. Goli la pili kafungwa na Meddie Kagere, nakumbuka ilikuwa ni kwenda half time kipindi cha kwanza, goli dakika 86 Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama mzee wa Locomotive Fend anafunga goli maridadi kwa kisigino, pasi ya Hassan Dilunga HD was fantastic move.
Yes.
Nafikiri tukio bora kabisa kabisa.
Huwezi kusahau kabisa hili.
Lakini nakumbuka msimu mwingine ilikuwa ni mechi ya Simba na Football Club Platinum ya Zimbabwe. Simba amempiga goli 4-0.
Mm.
Simba alitoka amefungwa Zimbabwe Harare goli 1-0, tena goli kifungwa na Perfect Chikwende.
Ndio.
Walikuja hapa mnyama alipiga boli mno. Ile slogan ya Haji Manara ndo nafikiri alitengeneza akiwa Simba, ile War in Da Wida was superb.
Ambayo alisema.
Pigwa boli sana, nakumbuka Mwamba Lusaka aliwanyanyasa vibaya sana siku ile.
Ndio. Chama.
Bocco alifunga goli. Yaani Simba ilipiga mpira mkubwa mno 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 mno. Kwa hiyo Ilikuwa ni mechi moja hodari kwelikweli ambayo naikumbuka vizuri, siwezi kuisahau.
Mm.
Yako mengi sana, unaweza tukajaza vitabu vya kumbukumbu.
Ndio, ni kweli.
Nafikiri katika miaka hii takriban 10 ya kutangaza mpira have done a lot. Watu wanakumbuka vitu vingi ambavyo nimefanya, na pengine hata ubongo wakati mwingine unaanza sasa kuona hii ngoma nzito.
Unachoka. Hiyo umepakia vitu vingi.
Unajua kufanya kazi miaka 10 mfululizo hiyo hiyo tena katika kiwango kinachofanana, it's not a joke.
Si masiara. Si masiara.
You have to push hard, push hard, work hard. Discipline kubwa, uwe na passion, uwe ni mtu ambaye hauamini katika bahati. Utakuwa amini kwenye kufanya kazi kwa bidii. Luck is there, lakini you have to push. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo nayakumbuka kuhusu Simba Sports Club. Yako mambo mengi nakumbuka kuhusu Simba, I mean Yanga na mengine mengi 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 sana ndugu yangu.
Sawa, ushawahi kupokea haya maneno ya kusema Baraka Mpenja wewe ni Yanga, Baraka Mpenja wewe ni Simba, kwa namna ambavyo unapamba wachezaji katika mchezo? Ushawahi kupokea hizi lawama? Unajua mashabiki wana mapenzi sana na timu zao, mpaka pengine unaweza kukuta hawataki hata uendelee kutangaza hizi michezo. Ushawahi kupokea sana hizi?
Sio mara moja, sio mara mbili, ni mara nyingi. Na ndo utamaduni mpaka kesho.
Yeah.
Yaani ni debate kubwa kabisa mezani. Mwamba Umalila, Fahari ya Tete, Baraka Mpenja yuko chama gani? Ni mwekundu au wanjano?
Ama mwananchi.
Kuna watu wanaamini mimi na support Simba Sports Club.
Yeah.
Wengi. Wako watu ambao wanaamini mimi na support Young Africans. Wanagawana. Huyu anasema mimi Yanga, anasema Simba. Lakini hayo yote yanachagizwa na matukio.
Ndio.
Kuna wakati Simba anaweza akacheza boli kali, soka biriani, sex football. Mimi kama mtangazaji nikasherehesha na kuinogesha mechi vibaya mno. Mtu wa Simba akisikiliza anahisi kama yupo kwenye pepo yake hivi kwamba this is what we want, mechi kali. Huyu itakuwa tu mnyama, hawezi kutupa sifa kama hivi.
Yes.
Umeelewa? Wetu huyu wetu.
Ndio. Kwa nini asifie sana hivi?
Umeona? Kesho ukiwa na mechi ya Yanga ukawasifia wananchi na ubora wao na soka zile za pigwa kashata nyingi, mtu wa Simba akwambia huyu Yanga sana huyu, anawasifia mahala pasipostahili, amezidisha bwana, we nini bwana, na anakasirika kabisa, huyu ana Yanga.
Yanga. Yeah.
Hao ndo mashabiki. Ukiona wanavutana wanakuhamisha tu wa wa wa, maana yake una asilimia kubwa ya kwamba unafanikiwa kwenye kazi yako.
Ndio.
Lakini jibu sahihi liko na mimi na moyo wangu, na mimi sijawahi kusema mahala popote kwamba na support timu gani, zaidi ya kutangaza mara nyingi kwamba mimi na support Tukuyu Stars wa Nyambala, wanakoma kumwanya tukolilwe, timu dume kabisa, mabingwa wa Tanzania 1986 tukipanda ligi kuu na kutoa ubingwa.
Ndio.
Unajisikiaje nikitaja Tukuyu Stars, chama langu hilo?
Mbeya hiyo.
Lakini ukitaja hivyo watu wanachachamaa, haiwezekani, nchi hii ni Simba na Yanga bwana, lazima tu ambia.
Yaani wakupachike sehemu, yani kama ni Simba lazima wakupeleke Simba, kama ni Yanga.
Inawezekana ikawepo, lakini na faida gani mimi kukwambia mimi nashabikia timu gani? Hii inakusaidia kitu gani? Wewe kula burudani tu. Wewe kula raha tu, enjoy football.
Kula raha tu.
Mambo sijui timu gani na nini nakusaidia nini? Utakutambika shekhe?
Da.
Utakufanya nini? Utakufanya nini kuhusu kujua timu yangu? Wewe ya nini na kuhusu nini?
Ndio.
Mambo ya kutangaza wewe niachie mimi nitangaze, wewe kaa kwenye TV enjoy football.
Sawa sawa.
Nikistaafu nitawaambia. Kama kweli ipo, nikistaafu nitawaambia kwamba jamani, labda mimi ni chama fulani, lakini so far sasa hivi wewe niambie, wewe nitambue kama shabiki mwaminifu wa Tukuyu Stars wa Nyambala.
Mm. Sawa. Sawa sawa.
Una swali kwenye hilo?
Hapana, mimi nimeshiba.
Wewe unafikiri niko timu gani?
Mimi wewe huku Tukuyu Stars. Sio kwamba Simba, mimi nakupa tano.
Nipe tano wewe, akili unazo nyingi sana.
Tukuyu Stars, hizi Simba na Yanga hizi ni timu zao hawa. Sisi tubaki na kama ambavyo mimi nashangilia sana Kagera Sugar, ila watu wengi hawajui.
Hii Simba, lakini wako wengine wako Yanga lakini ni Simba, wengine wako Simba ni Yanga.
Kagera Sugar. Inawezekana.
Ujue hata hizi timu hizi kuna watu wanafanya kazi Yanga lakini ni watu wa Simba.
Simba na wao wanafanya kazi Simba ni watu wa
Wengine wako Yanga, wengine wako Simba, wako Yanga. Ila wakikaa mbele wanasema mimi.
mimi Yanga kati nyuma huko
Umeona? Sema tu nachowashauri, usije ukaenda chooni pale.
unashangilia chooni.
Yaani kama hivi labda uko Yanga afu wewe ni Simba. Labda Baleke anafunga goli, unakimbia unatafuta kwa kuingilia. Watu wanajua huyu bwana kabanwa tumbo. Afu naingia.
Kumbe nafasi ya kwenda kushangilia toilet au kutetema chooni.
Afu natoka tu. Alafu unaenda, au mtu mwingine anaenda kutetema chooni. Mwambie vipi?
Si vipi?
Kaambia baba hatari. Umeona vitu hivyo, akienda kula anakaa hivi. Kafungwa yeye.
Ndio.
Akitoka pale kashinda yeye. Kwa hiyo unajua hizi timu zina watu wanaingiliana. Yaani na uwezo ukajua wakati mwingine.
Ndio.
Mapenzi si moyo wa mtu.
Siri ujuaje?
Kuna watu hawasemi vitu vyao. Kuna makocha wanafundisha Yanga, moyo wake anapenda Simba.
Ndio.
Kuna wachezaji wanacheza Yanga, labda mzawa, lakini utakuta yeye toka utotoni anashabikia Simba, afanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kujua timu ya mtu kwa mtu anayefanya kazi yake vizuri haina maana yoyote, sidhani kama ina maana. Sema tu watu wanataka tu kujua. Lakini kuhusu mimi wamegonga buba.
Yes, ni kweli.
Hamna jibu hapa.
Hawawezi kujua.
Waje tu Stars watuchangie hata ila tupande ligi kuu.
Umemtaja Haji Manara ambaye ni bosi hapa. Ametoka Simba anaelekea Yanga. Uliamini kwamba Haji angekwenda Yanga kwa namna ambavyo alikuwa akizungumzia Simba?
Kwa maoni yangu mimi na mtazamo wangu, sikuwahi kuwaza kama hiki kingetokea. Unajua mimi kidogo sina umri mkubwa, lakini kwa vijana wa siku hizi mimi nimewazidi mbali. Toka nimeanza kufuatilia boli kwa usahihi kabisa 2001 na 2, pale ndio nilikuwa na ufahamu mkubwa wa kujua boli. Umeona bwana? Ni ngumu kweli kweli. Yaani mtu wa level kubwa kama Haji kutoka Simba kwenda Yanga haikuwa rahisi kabisa. Na nimeshashuhudia mara nyingi kiongozi wa timu ya Simba hawezi hata kuwasiliana na kiongozi wa timu ya Yanga. Na ikitokea wakawasiliana, ikitokea matokeo yoyote wanaweza kumpoint, bwana wewe unatuhujumu. Yaani kuna mahala mtu wa Simba na Yanga hata kama walikuwa marafiki, so long as kila mtu ameenda kwenye timu yake, kama wafahamiani vile. Huwezi ukamkuta msemaji labda wa Yanga na Simba wamekaa mahala wanakunywa kahawa wanafurahi na mechi inayokuja ni Simba. Yaani kama wanafahamiana hivi, lakini wewe vipi nini imetoka? Sio ile bond. Kwa hiyo hizi timu zimekuwa na utamaduni fulani, kila mtu ana vitu vyake. Kwa hiyo hata Haji alipopata matatizo ndani ya Simba, ambao amefanya kazi kwa kiwango bora sana, ametoa mchango mkubwa sana ndani ya Simba na soka la Tanzania. Na nadhani ukisema miongoni mwa watu ambao wameufanya mpira wa Tanzania uwe mzuri na uwavutie watu wengi, utamtaja Haji Manara. Mimi ni shahidi, nimeshaona watu wengi sana wakianza kufuatilia mpira wa Tanzania kwa sababu ya Haji. Na watu wengi ambao walikuwa mpira wanaochukulia kama ndo nini, wanakwambia sasa naupenda Haji ananifurahisha kweli. Kwa hiyo ana watu wengi ambao wamewaleta kwenye mpira, hao nawajua wengi tu.
Ndio.
Na hata mtaani huko, mtu akamwambia mimi nilikuwa sifuatilii sana mpira wa Bongo, lakini bwana Haji ananikosha bwana. Ni mtu ambaye ana karma, Mungu amembariki, ana nguvu kubwa ya ushawishi, anaweza kuzungumza vizuri na ni mtu ambaye ana maarifa makubwa sana. Kwa hiyo Simba alivyoitumikia kwa kiwango kile na baada ya kupata matatizo, sikudhani kama angeenda Yanga kabisa. Sikuwahi kufikiria kabisa kabisa. Nilikuwa nafikiri pengine anaweza kabadili upepo, labda akaenda kwenye mambo ya siasa, kwa sababu anayo nguvu ya kutosha na pia ni mwanasiasa nguli kabisa. Nikawa nafikiria huko labda au akafanya vitu vyake, kwa sababu ni mtu ambaye ana power kubwa. Ghafla siku ile nilipata taarifa, najua toka asubuhi kwamba bwana kuna uhakika kwamba Haji anatambulishwa Yanga. Sema damn, kweli eh.
Kuamini.
Na nakumbuka by that time nilikuwa niko nyumbani kabisa kijijini mapumziko, ilikuwa likizo ndio nilikuwa na mzee. Kaambia mzee, baba yangu mimi unajua shabiki wa Yanga sana sana sana. Kwa hiyo tukawa tunaangalia, kaambia bwana kuna mtu kaniambia Haji anahamia Yanga. Nikamwambia kweli yeye? Kaambia hebu fuatilia. Yeye ndo ananipa hiyo kazi. Nikafuatilia nikakuta ni kweli. Dakika kama 30 hivi press conference, Haji anatokea pale, anapokelewa na Senso, jezi. Damn man, kweli yeye.
Imekuwa akaongea pale, nimerudi nyumbani kule sijui nini na nini, nikasema this is football, this is business. Nilishangaa, lakini mwisho wa siku nikasema of course haya ni maisha, mtu anaweza kabadili tu timu. Mimi mwenyewe nishahama timu zangu za hasa za nje, nishashabikia Manchester United, Manchester United. Nakumbuka wakati ule tulifungwa na Barcelona finali ya UEFA Champions League, Ferguson akatetemeka sana, kameza bigini, kaona hii timu haiwezekani, hali ni mbaya sana, tulipigiwa mpira mkubwa.
Kidole sana ilichomeka Messi na David Villa.
Ile Barcelona yenyewe, yani yenyewe we jua tu ile akina Xavi, Iniesta, Messi, we bwana we wale watu mnatafuta mpira ule mnahangaika tu, mnaenda huku tu, mtapiga mpira pale.
Davis, Xavi, Iniesta nani Busquets iko pale. Na Nyuki alichokoza Rooney ndo alianzisha balaa.
Bwana Rooney ndo when Rooney ndo alichokoza, tukasema leo baada ya boli nikaona hii haiwezi kuwa taniua hii. Mimi sitaki pressure bwana.
Yes.
Umeona bwana?
Yeah.
Sasa wakati huo nilikuwa namshabikia sana mwanangu Asamoah Gyan. Au bwana bonge la mchezaji.
Ndio.
Mimi mpaka kesho na mimi yani hatari sana ule.
Nani
Akawa ameenda zake Sunderland.
Ndio.
Nikaliunga. Nikaenda zangu Sunderland, nikashabikia Sunderland kwa sababu ya Asamoah Gyan.
Ukaenda Sunderland. Ndio.
Baadaye akahama akaenda Warabuni, nikaona hii haiwezi kuwa mipango. Nikatafuta timu niende chaka gani? Wakati sasa kurudi Manchester. Bovu. Fega ameshaondoka sasa ishakuwa mbovu.
Ndio.
Nikaona nafanyaje hapa? Nikahamia Leicester City.
Du.
Tukachukua ubingwa.
Ndio.
Bwana.
Ndio.
Ranieri Claudio ndo alikuwa coach. Tukachukua ubingwa, msimu unaofuata tukatepeta pabaya. Nikajaribu kurudi Manchester United baada ya kipara, mzee kipara Erik ten Hag. Nikaangalia kila siku Maguire anarudisha pasi mimi tunafungwa, nikaona hii sitaki shida mimi.
Ndio, ndio.
Umeona bwana eh?
Ndio.
Nikatafuta chaka nikaona hakuna, nikawa sina timu. Kwa hiyo unaweza ukahama tu. Kwa hiyo na yeye amehama kutoka kituo kimoja cha kazi na kwenda kituo kingine, tena yeye ni professional na anafanya kazi, na kwa sababu yeye amesema na mapenzi na Yanga, na yeye ni mwananchi toka amezaliwa, sema alienda kwingine kwa sababu ya basi sawa.
Kwa kazi tu.
Basi sasa akisema yeye tusubishe nini? Lakini sikufikiria kama angehama.
Ndio, ndio.
Yule mtu hatari mzee wangu.
Ndio.
Haji ni mtu hatari sana. Ana uwezo mkubwa mno. Na akizungumza yule, nakumbuka clip yake moja hivi akiwa Simba Sports Club.
Ndio.
Tena hii mtumie, mkumbushe hiyo clip, eh?
Yes,
Amani iweke hiyo, mkumbuke yule bwana.
kusikia anakusikia.
Hiyo siku yani Yanga ilikuwa iko na akina Sapong.
Anakusikia. Ndio.
Ndio striker wa kutegemewa Mike Sarpong.
Ndio.
Sasa Haji alikuja hiyo siku amevaa ile kilemba ile kama shawarabuni na jezi yake nyeupe ya Simba, kwa amekaa pale.
Ndio. Ndio.
Umeona? Yaani akawa anasema wale wakiongoza ligi wao, wakishinda wao wao, utasikia Sarpong kiboko, nani kiboko. Lakini wakiona wanaume wanakuja hapa wanatetemeka kuna dadadeki. Unakumbuka clip?
Naikumbuka hiyo.
Yule mtu akizungumza yule press conference, mzee acha kabisa.
Yote nasimama.
Yule mtu ana power kubwa.
Ndio.
Yaani ni blessed man.
Ndio.
Mimi I appreciate so much Haji. Na sasa hivi akiwa Yanga, unaona clip nyingi za akiwa Simba, kashawapiga sana wananchi. Na ni mtu nadhani ndo alikuwa anawakera kuwahi kuzaliwa katika nchi hii.
Yes, ni kweli. Ndio.
Walikuwa na mind kweli kweli. Yule mtu anakera bwana.
Anajua kutengeneza maneno ya kukera kweli kweli.
Anajua kweli kweli. Sasa alivyohamia kule, wale wote walikuwa wanamkasirikia, wakafurahi, na mapokezi yalikuwa ni makubwa.
Ndio. Sana.
Haikutegemewa kama watu wangefurahi. Mpaka anaenda kwenye ile wiki ya mwananchi anafanya ile boh.
Ni kweli.
Fantastic. Yule mtu ni next level brother.
Mpira wetu unamisi Haji.
Of course kwa mchango aliokuwa nao na naye aweze kuendelea kuwepo, lakini nafikiri ana msuguano na mamlaka, amefungiwa miaka miwili na inaelekea pengine kuisha,
Yeah. Mpaka mwezi wa 8 mwakani.
sio mbali, anaweza akarejea. Tungetamani kuona wakati mwingine mpira wa Tanzania unahitaji ile amsha amsha. Nakumbuka wakati Chama anakuwa MVP, mchezaji bora wa ligi ya Tanzania, alisema kwenye speech yake baada ya kukabidhiwa ile tuzo, akaambia watu kama Haji Manara, nakumbuka pia alinitaja mimi pia Baraka Mpenja, akaambia watu kama hawa tunahitaji kuwasapoti na kuwapa heshima kubwa kwa sababu wanachangia kweli kwenye maendeleo ya mpira wa Tanzania, kwa maana ya kupromote katika kazi wanayofanya.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuta watu wako Zambia, wako Rwanda, wanataka kumsikiliza Haji anasema nini.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo akiwepo Kuna uchangamufu nao unakuwa ni mkubwa. Sisemi waliopo sasa hivi au wanaoendelea kuwepo labda hawajachangamsha, mtu asinikoti vibaya, lakini kila mtu ana upekee wake, unajua kila mtu ana ubora. Nishasema toka mwanzo kwamba Haji anabaki kuwa Haji na mwingine anabaki kuwa mwingine, vya kwake vinabaki kuwa vya kwake. So kuna namna unaweza ukafikia hapa angekuwepo hiki kingekuwa, lakini ndo haiko hivyo. Lazima wakati mwingine uheshimu uamuzi wa mamlaka ambazo kwa sababu ambazo waliona ni sahihi walichukua uamuzi, na kwa sababu mpira unaendeshwa kwa kanuni, kwa hiyo wao waliona kanuni ziko hivi, sisi wengine hatuwezi kufanya chochote wala kusema chochote.
Inabidi tunyamaze na tuheshimu.
Lakini of course hakuna sehemu hamna kanuni, hakuna. Kwa hiyo angekuwepo mambo yangekuwa mazuri, lakini ndo hivyo, yupo kwenye kifungo, inabidi tusubiri amalize, ili kama atarudi kuendelea na mpira atakuwa na vitu vingine, anajua yeye na moyo wake, lakini kuwepo kwake kwa jambo zuri bwana, mtu mzuri sana yule.
Sawa. Baraka Mpenja, malizia hii. Kingine ni mchezaji ambaye maisha yake yote yametumikia klabu moja tu, Simba Sports Club. Gerard Jonas Mkude anaenda kuvaa jezi ya wananchi Young Africans.
Nungu nungu.
Miaka yake yote Simba Sports Club. Usajili pia unauzungumziaje kwa kumalizia, watazamaji wa Manara TV wanakutazama hivi sasa?
Of course ni usajili mkubwa ambao Yanga wameufanya. Unajua my brother, kukaa miaka 13 timu moja tena ya Simba sio masihara mzee wangu. Fikiria toka Jonas anakuwa promoted kutoka Simba B msimu 2011-12. Simeelewa bwana? Muda mrefu kweli kweli. Wakati ule kocha alikuwa ni Milovan Cirkovic. Na ndio kipindi ambacho Simba alimpiga Yanga goli 5-0. Yes. Na Jonas aliingia kwenye ile benchi. Acheza Jonas kidogo, Shomari alicheza. Ilikuwa ni akina Cholo nakumbuka, Masudi Cholo, marehemu Patrick Mutesa Mafisango Petit, Felix Mumba Sunzu, Jonas mdogo. Baada ya pale wamekucha, angalia makocha wangapi wamekuja Simba, wengi. Jonas ameendelea kucheza. Midfielders wangapi wamekuja Simba, wa kigeni, wazawa. Jonas ameendelea kucheza. Do not believe in luck. Believe in hard working. Usiamini bahati, ni kufanya kazi kwa bidii. Si jambo rahisi kwa mfalme, king of the midfield, Simba kwa miaka 13. Performance ya kiwango bora kabisa. Kwa ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa, na hata kuondoka kwake ilikuwa ni habari kubwa pengine kuliko thank you zote za Simba. Na yeye kusajiliwa Yanga nafikiri ni move nyingine nzuri zaidi, kwa sababu nadhani alikuwa anahitaji kuendelea kucheza na anao uwezo. Kwa kwenda kwa wapinzani mawili, anataka kuapprove labda Simba kwamba hawakuwa sahihi kumwacha, ingawa hakuna marefu yasiyokuwa na incha. Miaka 13 ni mingi sana kwa mchezaji. Tushaona Steven Gerrard akiondoka Liverpool. Did you believe that, brother? Kila mtu alikuwa analia machozi. Even Steve G alikuwa anatoa machozi siku anaondoka Anfield. Kakaa muda mrefu, umeelewa eh? Lakini muda umekwenda, zama zimebadilika, watu wanahitaji damu changa, damu mpya, ndivyo inatokea. Hata wewe unaweza ukakaa Manara TV miaka 20, mwaka wa 21 ukaamua kuondoka. Mtu yeyote anaondoka kwenye kazi yake mawili, hasa kwa njia tatu. Unaweza ukaondoka kwa njia tatu kwenye kazi yako. Ya kwanza, unaweza kumwambia bwana, sisi tunakushukuru bwana kwa muda uliofanya kazi, hatutakuongeza mkataba, wakakuondosha maana yake.
Ndio.
Au wewe mwenyewe ukasema sasa it is enough, wacha nikatafute changamoto sehemu nyingine, au naachana na hii kazi nikafanya vitu vingine.
Nyingine.
Tatu, kafa, unaweza ukafariki. Kwa njia tatu unaweza ukaondoshwa, ukajiondoa mwenyewe au ukafariki. Kilichotokea kwa Jonas na Simba ni kipengele cha kuondoshwa. Thank you, tunaona it is enough, sio? Kaenda sehemu nyingine, na Yanga wamempokea vizuri, na hata kilele cha wiki ya mwananchi, game nzuri sana walicheza wananchi.
Na Jonas alicheza ndani dhidi ya Kaizer Chiefs, cheza vizuri. Unaona alivyokuwa anatupa, anabadilisha tu uwanja, anatuma tu, salamu zinafika. That is Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Master, anabaki kuwa yeye. So nilishtuka kuona legend anaondoka, lakini that is football. Ilipaswa Jonas aondoke, muda umefika, ataondoka kama ambavyo mtu mwingine yote ataondoka. Kwa hiyo ni usajili ambao ulikuwa umetikisa, mjadala umekuwa ni mkubwa. Kaenda Yanga, nafikiri atafanya vizuri na atawasaidia, na mimi namuombea heri kweli kweli Jonas afanikiwe.
Na kufika hapo mimi nikushukuru sana Baraka Mpenja.
Nakushukuru bwana, umefurahi.
Nimefurahi na imetosha, umenishibisha na sana.
Msalimie CEO Haji Sande Manara.
Haji Sunday Manara, baba mtoto wa kompyuta.
Mzee Sande Manara kompyuta, mtu dume kabisa huyu, mtu hatari.
Ni kweli.
Kaitwa kompyuta na hazipo Tanzania. Hatari yule mtu, wanaomjua wanajua. Sande alikuwa anajua mpira sana, watu wanasimulia. Na amezaa mtoto Haji Manara ambaye yeye anajua mpira mdomoni. Haji anajua mpira sana mdomoni, kucheza nasikia alicheza cheza, lakini kiwango kibovu kibovu.
Sana. Ni kweli.
Sema tu yeye mwenyewe akisimulia unasikia mimi nilikuwa natisha. Kaambia wewe mzee, wewe mpira umeucheza kweli bwana?
Tulia wewe, hujawahi kucheza.
Kwa hiyo msalimie bwana, salimie watu wa Manara TV, waambie tunawapenda.
Nashukuru sana. Bwana, mimi mpaka kufika hapo niseme sina la ziada, nasema asante sana. Umemsikiliza Baraka Mpenja. Kumbuka kesho ni katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Day, na sauti hii inakwenda kunguruma kupitia Azam TV, Azam Media. Atakutangazia, atakuja na surprise, amesema pengine tunaweza kusikia tena Mwamba wa Lusaka kwa wachezaji wapya wa Simba, lakini tunaweza kusikia labda wakaja kina Onana na AK zao. Tusubiri kuona nini ambacho kinakwenda kutokea. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe, na hii ni Manara TV. Asante.